Kushika hiyo moto niendeleze, inahitaji neema. I feel good to be here for the second time. Nasikia mzuri nikiwa hapa mara ya pili baada ya mwaliko wa baba yetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. You are a good people. Na kama mkiyashika maneno haya, mnaenda mbali. Sema tunaenda mbali. Hallelujah. Tumetoka Kesogon, si vizuri kukuwa na tabia sana ya kiherehere kwa boma ya wenyewe. Najua naweza kuja pengine sisi pengine tunapiga mateke. Na hapa naweza kuta nimeruka juu mateke iko. Sasa wacha kwanza niende kwa ungwana, lakini ninaona hapa kumeraruka. Bwana asifiwe. Hapa ninaona tu baba anaachilia ili watu waende mahali. Hatuko kwa biashara nyingine, ni biashara ni hata ile imetuleta ni moja, kusafishana miguu na twende mbinguni. Kuwa mtumishi, sio kuwa boss. Watu wangu mko wapi? Nataka nianze na viwango ili kwa sababu nafasi ni kidogo. Wapi Sunday school waliokuja represent Sunday school na vijana, kujeni mbele. Nafikiri itakuwa vyema nikiintroduce hivyo. Vijana wote kujeni mbele na Sunday school. Nilisema wakati nilikuja tutakuja. Kwa hivyo tumekuja na bado tunakuja mpaka mtufukuse sasa. Mpaka mtuambie kaeni kwenu. Ama ni aje? Naanzia viwango vya chini. Wapi Sunday school? Wapi hao watoto? Wako hapa? Wamejumuika na wenzao. Nilikuja na Sunday school nafikiri wawili kurepresent Sunday school. Hatungekuja wote. Oh, ndio huyu mmoja. Kuna mwingine nje. Hallelujah. Kuna kuja. Haya. Ili pia muwajue mkitembea huko. Kwa hivyo si kila mtu ako na mdomo ama? I think it will be okay they speak. Haya. Karibu. Sema jina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patience Chemtai na mbarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ismail Amani.
Amen. Haya, mnaweza kwenda kuketi. Haya. Kwa hivyo nitapatia mwenyekiti wa vijana alafu aseme jina, funguo ya kichwa. Wakuone. Haya, kuja hapa. Kuja hapa hivi. Haya. Viongozi, huyu ni mwenyekiti, huyu ni karani. Mweka hazina hajakuja. Kwa hivyo nitaanzia uongozi, si ndio? Alafu waseme jina sema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema, mimi niko na furaha kwa baraka ambazo nimepata mahali hapa tangu nilipoingia hadi sasa, naendelea kuona mkono wa Bwana juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa James Ngugi kutoka Kesogon na nimefurahia kufika hapa. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa kuniongoza hadi nimefika mahali kama huu. Namshukuru kabisa kwa kufika hapa. Kwa majina mimi naitwa Vivian Cheruto.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa maana nimefika hapa. Kwa majina naitwa Wekesa Paul na mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. I thank God for giving us this opportunity. My name is Diana Ako from Kesogon, and my father is Pastor Sami.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni James Ngugi na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Nimeweka huyu kando kwa sababu yeye ni mama kanisa ya vijana. Sawa sawa. Mama kanisa ya vijana. Kwa hivyo sema kidogo.
God is good and all the time. Kwa majina ni Sharon Amai. Mamangu ndo mama kanisa wa upcoming Rise Up Ministry.
Haya, mwapigia makofi, mnaweza kuketi sasa. Sasa akaenda kwa supu ya wenyewe kwanza, na hatujafika hapo. Bwana asifiwe, mpaka tupate kibali. Kwa hivyo wamama karibuni. Wazee hawakukuja, wazee bado wanafanya shughuli zao. Kama vile kanisa imejaa, tukisabua wamama si ni wengi, wazee bado wanashughulika. They will come. Ila hawa ni watu wa last minute. Wamama wote kujeni tafadhali. Wamama wote tafadhali kujeni mbele. Tafadhali kule. Nimewaona wote. Kuna wale wamefika nyuma, karibuni. Karibu sana. Bado wanakuja, bado wanakuja, bado wanakuja. Songa songa kidogo mama kanisa, songea kidogo. Amen. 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 Kwa hivyo nafikiri mumewaona sawa sawa. Kwa hivyo kwanza wewe utasonga nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Haya. Haya, si una introduce timu yako ama namna gani? Alisema ati ni mara ya ngapi? Kumbe yeye ndiye ametuleta basi.
Kwa hivyo Bwana asifiwe, asifiwe tena. Hakika nimefurahi kwa ajili ya ukaribishaji wenu, kwa ajili ya kutukaribisha mahali hapa. Hakika nyinyi ni watu wa nguvu. Bwana asifiwe. Na nyinyi mnakuanga watu wa nguvu kila wakati. Hakuna siku mmekosa kuwa watu wa nguvu, kwa sababu kila nikija mahali hapa ni furaha tele. Bwana asifiwe. Hakikuwa nilikuwa mtu wa Rise Up ama nilikuwa mshiriki wa Rise Up katika kanisa la Aruba, na vile kulienda vile kulikuwa, najua ya kwamba Bishop anajua, na nikasema ya kwamba haitawezekana mimi kukaa mahali pale. Bwana asifiwe. Na nikasonga kidogo, na vile nilisonga kidogo nikapata wenzangu wale pia walikuwa wamejeruhiwa, tukashikamana kwa pamoja. Bwana asifiwe. Na nikawaeleza ya kwamba nyumbani kwetu hakukuwa na makosa. Bwana asifiwe. Usisikie ya mtu yenye anaongea, twendeni mpaka nyumbani mkasikie baba anavyosema. Bwana asifiwe. Na kama baba atatuhurumia na aturejeshe katika nyumba yake, ni sisi kuingia huko tusemesane na baba. Bwana asifiwe. Na tukasonga kutoka Aruba tukaingia Kesogon. Sasa leo hii kama baba atatupa kibali, itakuwa Rise Up ya Kesogon, si Rise Up ya Aruba. Na nikaambia historia yote ya nyumbani kwetu, hatukuona libaya katika nyumbani kwetu. Baba hakutuonyesha chochote kibaya. Baba alituonyesha upendo na baba akatuelekeza mwelekeo mzuri. Na nikasema ya kwamba sitasahau nyumbani. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimeleta mchungaji huyu mpya ajue nyumbani kwetu. Na nashukuru kwa sababu amefurahia kwetu. Bwana asifiwe. Na sikukuwa peke yangu, tuko na wengine ambao watajitambulisha waliokuwa wa mji huu. Kwa hivyo kwa majina ni Gladys Nafula, mimi ndio mama kanisa na pia ndio nilikuwa mama kanisa wa Rise Up ya Aruba. Kwa hivyo mimi ni mama kanisa wa Kesogon tena. Kwa hivyo Mungu awabariki, na wenyewe wenye walikuwa Rise Up watajitambulisha mbele zenu na mtawajua, na hivyo ndio tulijiunga nao na tukatoka. Sema Mungu awabariki.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Ni asubuhi iliyo njema. Nasema Bwana ni Mwokozi juu ya maisha yetu na kutupa uzima ambaye tuko nao. Nina furaha maana kutoka huko Kesogon Mungu ametubeba. Si ni Mungu ametubeba? Mungu ametubeba. Ninashukuru kwa hiyo nafasi, nasema asante. Nina furaha ya ajabu. Pia nami leo hii mimi si mgeni mahali hapa. Mimi hii ni mara ya tatu pia nami Ni yule yule dada ambaye tulikuwa tu pamoja na mama wetu, mama kanisa, kwa hiyo Rise Up ya Kesogon ya Arba, I mean. Sasa hatukuweza kusonga mbali na nyumba ya baba wetu, maana tulikuwa tunajua tukuona lolote libaya, tukasema sisi tutarejea tu pale pale kwa baba yetu. Ndiposa mmetuona siku ya leo. Kwa upande wa kanisa, mimi ni welfare wa kanisa ya Kesogon. Kwa majina mimi ni Rita Naliaka. Simbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Florence.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Evelyn Chebet, tulikuwa Haruba kitambo, lakini tumerudi kwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko kwa kukaa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pia nami nashukuru Mungu kwa uzima na utetezi wake. Bwana asifiwe. Pasipo yeye sisi hatutaweza. Bwana asifiwe. Tumtangulishe Mungu, tumfuate. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Lea Chelimo. Pia mimi ni wa Rise Up. Bwana asifiwe. Hii ni nyumbani tuliingia. Bwana asifiwe. Hata mimi nilikujako na tukaenda, lakini sasa tumekuja nyumbani tena. Bwana asifiwe. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimeokoka, niko ndani ya Yesu na mnamtegemea. Mimi nimekuja wa mwisho, nilikuwa nisema lazima nifike mahali hapa. Nimekuwa kwa matanga, tuna matanga huko, lakini wakati pastor aliniambia leo wanakuja hapa, nilisema nitahakikisha nimefika. Na nikashukuru Mungu ni kwa sababu nimefika. Majina yangu naitwa Peris Ngugi. Kutoka Kesogon.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nina furaha ni kuona jinsi mlivyo. Nasikia nina amani nyingi. Ingawa sisi ni watu wa sarakasi, lakini sarakasi za Mungu. Ikifika tukwende tunazikwenda. Ikifika ni Mungu tunachangamuka na Mungu. Hatuogopi, tuliitia jina la Mungu. Kwa majina ni Esther Ngugi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mweka hazina kanisani.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kweli kabisa, yani vile nimesimama hapa, yani niseme nini, nina furaha ya juu sana kuona tena mara nyingine nimeingia. Tulikuwa tumetupwa nje, lakini tumerudi. Nasikia tu kufurahi, nasikia tu kufurahi zaidi, nasikia kuwa na amani. Leo hii nikifika nyumbani kweli kabisa nina furaha zaidi. Wakati nililala nikisema tu itapambazuka saa ngapi. Wakati ilifika saa 9 ya usiku nilikuwa nafikiria labda ndio asubuhi sasa, lakini niliweza kuamka. Nashukuru. Barikiwe. Kwa majina Lilian Amai, mwinjilisti. Mwinjilisti kutoka, nimekuwa Haruba mbeleni nikiwa mwinjilisti, tena ni mwinjilisti.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nami niko na furaha. Hata ile sitasema. Mimi ni ule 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 nilienda mpaka Vihiga. Bwana asifiwe. Tulipelekwa na baba mpaka Vihiga. Na sisi tulikuwa Kesogon, ni tulikuwa kwa Haruba. Tukasikia maneno ile ya mambuzi ya kudunga dunga watu, sisi tukasonga kando. Bwana asifiwe. Lakini sisi hapa ni nyumbani. Sisi tukukuwa mahali pengine, hata vile tulisanyana Kesogon, tulisanyana tukisema tukaa hapa, tumetoka kwa nyumba ya baba, lakini baba hakuwa na makosa, sisi bado tunarudi nyumbani. Wapendwa, nyumbani ni nyumbani, hata ukienda mpaka Mombasa, kwenyu ni kwenyu. Bwana asifiwe. Mimi nina furaha ya kutosha kwa sababu nimekuja hapa, hii ni mara ya tatu. Bwana asifiwe. Hata tulikuwa tumepanga karibu tuende Tanzania, sijui tulikuwa tunataka enda Kongo. Bwana asifiwe. Lakini mimi ni hule hule wa kitambo na hule hule ni mama mshauri kwa Haruba. Kwa majina ninaitwa Beatrice Chemtai. Bwana asifiwe.
Sisi tumekuja nyumbani, hakuna tena kubabaika na hakuna mahali tunaenda. Na hakuna mahali tutakanyaka tena, ni hapa hapa tu. Bwana asifiwe. Hatuwezi, hatupingiki. Vile baba anatupenda, hata sisi naye tumupende. Bwana asifiwe. Lakini nitaimba nyimbo moja na ni ya lugha yake. Unasikia? Bwana asifiwe. Nyoruwa indo baba, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo baseta brani, nyoruwa indo baba. Ndo Yesu nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo kanyagasti, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo nyengungalie, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo Jehova Jire, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo Jehova Rafa, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo Jehova Jire, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo kisaru cha Mungu, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo kisaru cha Yesu, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo kisaru maisha, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo kisaru narani, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Oh, nyoruwa indo amikawe, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Nyoruwa indo mpendwa wetu, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Nyoruwa indo kanyagasi, nyoruwa indo baba, nyoruwa indo Yesu, nyoruwa indo. Haleluya. Na mubarikiwe.
Kwa hivyo Bwana asifiwe, asifiwe tena. Hawa ndio mama tuko nao na hawajakuja wote. Alafu Bishop, nilipokuwa nikitoka, tata alikusalamia. Kama unakumbuka tata. Basi ni ile mguu ilikuwa inamuuma, lakini aliniambia nikifika. Alisema ukiona kijana yangu mwambie nimemsalamia sana. Licha niliondolewa kwa mikono yake, lakini kuna siku nitarudi kwa mikono yake. Kuna vitu moja mbili anakumbuka, akiiona kwa nyumba yake anakuona wewe. Si Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Hawajakuja wote. Na huyo mama anaweza imba tu, anaweza enda tu. Yaani watu wamezoea kuosha miguu, wanaenda wanaosha tu, hataki kujua ni chafu namna gani. Mungu awabariki. Kwa hivyo wacha ni karibisha mama yao alafu aongee ndio waketi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa sababu Mungu ametuwezesha, si kwa nguvu zetu bali ni kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Mimi si mgeni. Mama haleluya, mimi ni mgeni?
Wewe si mgeni.
Mimi niko nyumbani. Bwana asifiwe. Pengine kuna wale hawakukuwa hiyo time yenye tulikuja, lakini sisi si wageni. Bwana asifiwe. Tumefurahi kuwapata mkiendelea, na pia sisi tumesema tujiunge na nyinyi tusukume hii gurudumu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Tumefurahi sana. Bwana asifiwe. Ni ile tu watu wengine masaa iliwachelewesha, bure tungejaa hapa, wenyeji mungesimama. Bwana asifiwe. Lakini tunasema asante kwa Mungu kwa kutuwezesha. Tulikuwa tumesema tutarudi, si tumerudi? Licha tumekaa kwa muda, tumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu maana ametushindia. Bwana asifiwe. Sisi tumetoka Kesogon na tumefurahi, tunaendelea kusukuma gurudumu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Nasema tu Mungu amani awabariki. Kwa majina naitwa Zelda Cherop Sakong, nimeokoka na mpenda Kristo. Mbarikiwe.
Muwapigie makofi. Mumewakaribisha.
Sasa unajua wamekuja na wakajiingiza ndani hata kabla mwenye boma hajawaambia karibu.
Tumeambia karibu, hata muishi leo huku. Muende kesho. Tuna malazi.
Haya. Sasa mimi nina la kusema kweli? Haya, ketini sasa. Muwe wangwana, mko kwa wenyewe. Bwana sifiwe. Sina maneno ya kusema. Yule ambaye ameongea mwisho nafikiri mumejua. Aliniambia baba atavaa koti, wewe na uvae koti. Mtakuwa baba wangapi kwa nyumba?
Amina.
Vaa shati, baba avae koti.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akakunja kunja koti zote ikunjana kunjana, yani isinyoroke ndiye nisivae.
Amen.
Sasa nikatii, maana nimekuja kwa baba.
Amen. Amina.
Kwa hivyo yeye ndiye atasema, si ni kweli?
Amen.
Lakini nimeshukuru kwa mwaliko wenu na furaha yenu.
Amina.
Tutaendelea kusema, si ni kweli?
Karibu.
Leo ni ibada. Leo ni ibada. Sasa tusemezana baadaye.
Amen.
Mungu awabariki. Ama majina? Oh. Ninaitwa Erickson Sakong Ndiema. Mimi sipendi hiyo cheo yenye bishop anasema, hata ninawaambia kwa kanisa. Mimi tu ni kama wao, lakini hii jina ya pastor hii imeleta shida, ndio sisi wengine tukajeruhiwa mpaka tukaenda kujikunja huko. Sasa tukajikuta, oh, hata wewe naye huko hapa kwa msitu ndani umejikunja.
Amen.
Kidogo mwingine naye aka anapita aka analia anaruka ruka. Nikakuja sisi hata tumejeruhiwa tukae hapo. Tukakaa, oh, kidogo wakasema sasa tutaenda wapi? Maana si mnahitaji mahali. Akasema hapana, hata sisi wengine hata kama tumegongwa mguu baba yetu hakukuwa mbaya. Nikaambia yangu alikuwa mbaya. Akasema twende kwa yetu. Ndio wakatutuma siku hiyo, mimi nikapeleleza, oh, si mbaya. Nikaambia ninajua njia. Sasa leo mimi ndio nilikuwa naongoza najifanya najua. Kumbe kuna wenyewe. Kwa hivyo nashukuru pia Bishop, tangu siku hiyo amekuwa na mambo mengi. Mawasiliano ilikuwa kama gold. Hata naweza tuma message inaenda wiki mbili ndiye ajibu. Kupiga simu ikakuwa ngumu, lakini tukaendelea kumwombea sana. Tukaanguka pamoja na yeye. Niliambia watu wangu, hata kama iko watu wengine weka tu hapo. Kama ni kupita tupite sisi. Kama ni kuanguka tuanguka hapa, na Mungu wa mbinguni akumbuke. Siku moja iko siku tena utapigana. Bwana asifiwe. Tutaishi kupigana siku nyingi. Our time is coming, Bishop. Bwana asifiwe. Nisiseme mengi.
Amina. Amen.
Makofi tafadhali. Wewe makofi. Makofi mazuri tu. Makofi mazuri tu. Haleluya. Tukiwa ndani ya Yesu tunafanya nini? Tunaburudika. Haleluya.